Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi.
Karibu mtazamaji katika kipindi cha TASAF kutoka hapa Channel 10, kipindi ambacho hukujia hewani kila siku ya Jumanne saa na wakati kama huu. Wiki hii kipindi hiki cha TASAF kimefunga safari mpaka mkoani Njombe kwa lengo la kujionea na kisha kukuhabarisha mengi mazuri ambayo yanatekelezwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. Leo tutaangalia utekelezaji wa miradi ya ajira za muda na uendelezaji wa miundombinu. Miradi ya ajira za muda huibuliwa na wananchi wenyewe kutokana na mahitaji mahususi walionayo, na pia baada ya miradi hiyo kupitia michakato mbalimbali kama vile tathmini ya mazingira, hivyo wananchi huweka nguvu zao katika ujenzi wa miradi hiyo, huku gharama zikitolewa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF na wananchi kulipwa ujira kwa kazi wanazofanya. Na hapa tumefika shule ya msingi Umago iliyojengwa na wananchi kwa ufadhili wa TASAF kupitia mpango huo. Tuanze kwa kumsikiliza mtendaji wa mtaa wa Uwemba mahali ilipo shule hiyo, Bi Christina Njogela, anatueleza kwa nini wananchi waliamua kuibua mradi huo na si mradi mwingine.
Tuliomba mradi huu kutokana na wingi wa watoto, lakini tu pamoja na umbali. Watoto walio wanaosoma kule Uwemba shule ya msingi, wengine wanatoka mbali. Tuna kitongoji kinaitwa Majengo, lakini kuna wengine wanaishi Madati, kwa hiyo wote walikuwa wanakuja kusoma Uwemba shule ya msingi. Kwa hiyo kutokana na umbali huo, wananchi waliibua huu mradi ili kupunguza umbali mrefu ambao watoto walikuwa wakitembea. Kwa hiyo mpaka sasa watoto walioko hapa ni kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba ambao tumewamega sasa kutoka shule ya msingi Uwemba kwa kuangalia ujirani wa watoto kufika, kwa maana ya kwamba watoto ambao wanakaa upande wa huku juu wote wanasoma hapa na kule wanaendelea kusoma wale watoto ambao wanatoka maeneo ya kule juu, kule chini. Lakini kwa ujumla wake mradi huu tulianza upande mwaka 2019 kwa madarasa haya matatu na ofisi moja na vyoo matundu 6, ukakamilika mwaka 2020. Mwaka jana tukaibua miradi mingine kwa maana ya madarasa matatu na vyoo matundu 6 na bwalo la chakula na uzio. Kwa hiyo miradi yote bado inaendelea, ndio tupo mwishoni kwa maana ya kumalizia. Madarasa kama yanavyoonekana yamekamilika. Sasa tunamalizia tu upakaji wa rangi kwenye vyoo na bwalo linaendelea ambalo bado bado kidogo kwa sababu ya tulichelewa kuanza. Ramani ilikuwa na changamoto kidogo, kwa hiyo tulianza tofauti na miradi hii mingine.
Hivyo ndivyo wazo la mradi wa ujenzi wa shule lilivyopatikana mpaka kuanza kwa ujenzi rasmi na kukamilika kama ambavyo mtendaji wa mtaa wa Uwemba ametueleza. Baada ya kukamilika kwa miundombinu hiyo, hapa Bi Christina anatueleza mikakati yao ya kuitunza miundombinu hiyo.
Kipekee tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kupitia serikali hii tunawashukuru pia TASAF ambao wameona shida za wananchi na kuisaidia serikali baadhi ya miradi, kwa sababu wananchi peke yao au serikali peke yake bado haiwezi. Kwa hiyo kiupekee tunashukuru sana. Lakini upande wa uharibifu wa miundombinu hilo haliwezi kutokea kwa sababu ni uhitaji wa wananchi. Kwa kushirikiana na wazazi na walimu tunaendelea kutoa elimu kwa wanafunzi Pamoja na kutoa mazuiozuio ya uharibifu, lakini pia hata wananchi wa Uwemba wameipokea hii miradi kwa upana mkubwa sana. Kwa hiyo wako makini, na ndio maana hata hii miradi kila siku wanakuja kufanya maendeleo huku, lengo tu miradi yao ikae vizuri, iishe vizuri, watoto waendelee na shule ili kupunguza hii adha ya umbali.
Je, ujenzi wa mradi huu umegharimu kiasi gani mpaka kukamilika kwake, na vipi ushiriki wa wananchi katika miradi hii?
Kwa mradi huu wa 2022, kwa maana ya haya madarasa matatu, uzio na bwalo, tulipokea shilingi milioni 302 na fedha kidogo juu. Ushiriki wa wananchi ni mkubwa, mkubwa sana. Kama ambavyo mmeona miradi yetu jinsi inavyoendelea. Tulipata tu changamoto kidogo hapa katikati, mifumo ilikuwa inasumbua, mifumo ya ulipaji. Kupitia mifumo ile ilipelekea miradi kusimama, kwa sababu tunatumia mafundi ambao ni wadogo, ni tunatumia kama loko, kwa maana sio wakandarasi, kwa kukwepa gharama, kwa sababu tunaelewa bajeti ambazo zinakuwepo hazijumlishi sana fedha za wakandarasi ambao wale wanaweza kutujengea madarasa yetu kwa bei kubwa. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuchukua mafundi wadogo wadogo ambao tunao kwenye vijiji vyetu wa wenye sifa, ndio hao ambao tunawatumia. Kwa hiyo linapotokea changamoto ya mifumo ya fedha, wale mafundi wanakuwa hawana fedha za miradi za kuendeshea wale vibarua. Kwa hiyo kwa mwaka huu changamoto kubwa tuliyoipata ni hiyo, toka mwezi wa 7 miradi ilisimama, miradi imeanza kazi, imeanza kuendelea tarehe 7 mwezi wa 10. Ndio tunaendelea mpaka sasa. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo sasa tunapambana, inapofika mwezi wa 3 tarehe 20 tutakuwa tumeshamaliza, kwa sababu kwa hatua zilizopo ni ndogo ndogo sana ambazo ni rahisi kuzimaliza kwa wakati. Lakini upande wa uzio, changamoto kubwa kubwa ambayo inaweza kutuchelewesha ni hali ya hewa. Upakaji wa rangi umekuwa mgumu, tunavizia zile siku ambazo jua haliwaki, tunapaka rangi. Lakini tukipaka wakati tunaona hali ya hewa mbaya, mvua ikija inasafisha ile rangi yote inatoka. Kwa hiyo bado tena tunaendelea, tukiendelea na hali hiyo tunaingia hasara upande wa vifaa vya miradi.
Bado tupo Uwemba, tunaangalia ujenzi wa miundombinu ya elimu, pamoja na kwamba wananchi walikuwa na ari ya kujenga shule kwa ajili ya watoto wao. Changamoto kubwa iliyokuwepo ni kuhusu upatikanaji wa kiwanja cha kujenga shule na fedha za kujenga shule hiyo. Je, kuna aliyejitokeza na kutoa kiwanja na fedha? Je, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Uwemba Celestine Mwanyika anatupa majibu ya maswali hayo.
Lengo kubwa wa kufungua shule hii ilikuwa ni kwa ajili ya msongamano wa shule ya msingi mama ambayo inaitwa Uwemba. Kwa kweli serikali kwa wakati huo tuliamua kuanza sehemu nyingine, ndipo tulipoitisha mkutano wa kwamba tutenganishe ziwe shule mbili. Tukaamua, tulinunua kwanza eneo hili kwa hela ya michango ya wananchi. Tuliponunua, baadaye ikaja TASAF kwamba tunaomba tuweke vipaumbele. Kulikuwa na maji ya kuchimba kisima, kulikuwa na ujenzi wa shule. No, haikuwa shule, ilikuwa kwanza ni nyumba za walimu 2 in 1. Tukamaliza mradi huo. Mwaka uliofuatiwa 2019 tukaibua mradi wa ujenzi wa madarasa ambayo tulijenga madarasa 6 yakaishia 2019 mwishoni mwishoni kama 2020. Mwaka jana mwezi wa 4 ndio tukaanza tena madarasa mengine matatu pamoja na vyoo. Hapo tukishirikiana na nguvu ya TASAF kwa pesa na wananchi kama 10% ya nguvu zao. Kwa hiyo tulijitahidi kuchangisha michango ambayo tulinunua mawe na tofali kwa nguvu za sisi wananchi. Kwa kweli tulifanya vizuri hadi kufikia leo hii. Nguvu nyingi zinatumika za wananchi kama kuwasaidia mafundi kuchota maji. Kwa kweli kifupi, tumefikia hapo. Changamoto zipo. Changamoto zipo kwa sababu Hii miradi inachukua muda mrefu kidogo. Unaweza kuona labda miradi ilikuwa ya miezi 6 itafika mpaka mwaka mmoja na nusu kwa sababu ya mifumo ya kiserikali, utoaji wa pesa. Unakuta mifumo kama mwezi wa 6 huwa wanafunga mifumo, kwa hiyo inakuwa shida kusimamia maendeleo. Kwa hiyo ndio maana tunachukua muda mrefu kidogo kwa sababu ya mifumo ya kifedha. Kweli maendeleo wananchi wanaitika vizuri.
Hakika penye nia pana njia. Shule imepatikana na wanafunzi wanaendelea na masomo. Tunatoa pongezi kwao kwa juhudi hizo. Kama ilivyo ada, matunzo na ukarabati ni muhimu. Wamejiwekea mikakati gani itakayohakikisha majengo hayo yanadumu kwa muda mrefu na kama ikitokea swala la matengenezo pamoja na ukarabati?
Kwa asilimia kubwa tumefanikiwa pakubwa. Na tumefanikiwa pakubwa sana. Sababu watu wengine walikuwa wanatoka Majengo, mtaa wa jirani hapa ng'ambo ilikuwa kidogo mbali, lakini tukaona hapa sasa ni katikati. Kwa hiyo wanafunzi wanapata unafuu wa usafiri kwa jirani sana kufika shuleni.
Ili kuwa na shule iliyokamilika hayahitajiki madarasa pekee. Kuna huduma nyingine kama samani, vyoo, nyumba za walimu, sehemu ya kuandalia chakula cha wanafunzi, bwalo na mengineyo. Kwa shule ya Uwemba, ni miundombinu gani mengine imejengwa ili kuboresha utoaji huduma?
Hapa majengo ya TASAF kama tunavyoona, haya majengo yote yamejengwa na TASAF pamoja na vyoo viko huko nyuma, na kuna nyumba moja ya 2 in 1 ipo hapo mbele, pana bwalo hapa na uzio huu imejengwa na TASAF.
Shule imekamilika pamoja na miundombinu yake yote ikiwemo matundu ya vyoo, nyumba ya walimu pamoja na ofisi. Pongezi kwa wananchi kwa kuunganisha nguvu na kushirikiana na TASAF ili kujiletea maendeleo. Hatuwezi kukamilisha kipindi hiki bila ya kupata maelezo ya mwalimu mkuu wa shule ambaye kwa hakika ana mengi ya kutueleza kuhusu shule hii. Huyu hapa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Umago, Mwalimu Happy Clemency Kawogo.
Shule ya msingi Umago ilisajiliwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2002. Kwa awali tulianza na darasa la kwanza na la pili, lakini kufikia mwezi wa sita tukawa na darasa la kwanza mpaka darasa la sita kwa mwaka 2022. Lakini kwa mwaka huu 2023 tupo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Shule hii ina walimu watano na wanafunzi 334. Maendeleo ya taaluma kwa sasa ni kupitia labda tathmini ya mitihani ya ndani. Tumefanikiwa angalau kufanya vizuri kwa kiasi, sio kwa kiasi kikubwa sana kulinganisha na ikama ya walimu. Ila kwa mitihani ya taifa kwa mwaka jana hatukuwa nayo. Kwa hiyo darasa la 4 hawakufanya, walikuwa shule mama pamoja na darasa la saba. Hatukuwa nao.
Shule ya msingi Umago inahudumia vitongoji vitatu kwa kuwa mahali ilipo ni katikati na hivyo kuwafanya iwe rahisi watoto kutoka vitongoji vingine kuifikia.
Shule ya msingi Umago ni shule ambayo imezalishwa kutoka shule mama ambayo inaitwa shule ya msingi Uwemba. Baada ya kuona kwamba wanafunzi ni wengi katika shule ile, kama kijiji waliamua kuomba msaada kwa serikali iweze kuwasaidia kuongeza madarasa mengine katika mtaa huu wa Uwemba. Serikali ni sikivu, waliweza kutekeleza hilo kupitia mradi wa TASAF. Wamefanikiwa kujenga madarasa 8 pamoja na nyumba za walimu.
Ni jambo la kujivunia kuona kwamba wanafunzi wanapata huduma bora na inafurahisha zaidi kuwa chachu ya kupatikana yote hayo ilikuwa na ushirikiano baina ya wazazi, TASAF na viongozi wa halmashauri ya mji wa Njombe. Mwalimu Kawogo anatueleza kwa kina jinsi ujenzi huo ulivyoleta mabadiliko chanya katika ufanisi wa elimu katika shule yake.
Ujenzi wa madarasa umesaidia kwa kiwango kikubwa kwa sababu kabla ya awali watoto walikuwa kwenye shule mama, idadi ilikuwa ni kubwa ya wanafunzi. Kwa uwezo wa walimu kutoa maarifa ipasavyo ilikuwa ni mdogo ukilinganisha wanafunzi ni wengi kwenye darasa moja. Kwa kupitia Kuongeza hiki kituo kimeweza kusaidia kwamba wanafunzi wanaweza kupata maarifa ya kutosha afu kwa muda mzuri na bila madarasa ya mbanano. Halafu kwenye upande wa nyumba za walimu zimeweza kutusaidia kwa sababu mwalimu anavyotoka umbali mrefu inapelekea ufanisi wake wa ufanyaji kazi kuwa mdogo, kuwa hafifu. Kwa kupitia uwepo wa hizi nyumba zimeweza kutusaidia angalau walimu wawili wanakaa eneo la karibu na shule. Ukuta uliojengwa unatusaidia tena sana, hususani kwenye swala la utoro wa wanafunzi. Kupitia uwepo wa uzio, kabla ya uzio mwanafunzi anaweza kaenda labda anaenda chooni au anaenda wapi akapotelea huko kwa jumla, lakini kupitia uwepo wa uzio wanafunzi wote tunaweza kuwamudu kwa sababu hawezi kutoka kirahisi anavyokuwa anatamani labda atoroke au afanyaje. Lakini kabla ya uzio mwanafunzi anaweza kawaza saizi naenda wapi, anatelemka tu labda chooni anapotelea mtoni. Lakini kupitia uzio umeweza kutusaidia kuepuka hilo swala la utoro wa wanafunzi shuleni. Utoro wa wanafunzi wastani kwa mwaka jana kwa wanafunzi 7, 8, wengine tu wanatoka kwenye vipindi ule utoro mdogo mdogo, sio ule wa moja kwa moja. Utashangaa labda asubuhi wako wanafunzi labda 40, lakini nafika muda fulani labda mchana au saa ngapi wamebaki wanafunzi labda 30 na ngapi, wengine wamefanya nini? Wametoroka. Lakini kupitia kwa sasa hivi idadi ya utoro wa wanafunzi imepungua kwa kiasi kikubwa.
Uwepo wa shule ya Umago umeboresha mazingira ya elimu shuleni na kudhibiti utoro wa wanafunzi. Wazazi nao hawakubaki nyuma, wamejiongeza ili kuwafanya wanafunzi watulie darasani na kufuatilia masomo wakiwa wamekula na kuwa na usikivu. Wazazi wameamua kuanzisha mpango wa chakula shuleni. Wanakusanya nafaka ambazo hutumika kuwapikia watoto chakula. Utaratibu wa wazazi kuchangia chakula ukoje?
Haya ni mahindi ambayo yamechangwa kwa kuwatumia wazazi. Tuliwashirikisha kwamba kupitia kwamba wanafunzi wanakuwa ni watoro, tuliwashawishi kwamba tunatamani wawe wanapata chakula shuleni ili kuwafanya waweze kukaa darasani kwa muda mrefu na waweze kumudu vipindi vyao kwa ufasaha. Kwa kupitia nguvu ya wazazi waliweza kuchanga hiki chakula ambacho kinaonekana hapa, na wanafunzi wanaendelea kupata chakula shuleni. Utaratibu wa kuchangia tulichanga toka mwezi Novemba. Angalau msimu ule ambapo wanamaliza mavuno basi tunatangaziana wanaweza kuchangia. Hivyo tuliwashauri wazazi kwamba tunaomba watuunge mkono hii ajenda ya kuchangia chakula kwa mwanafunzi ili aweze kupata chakula shuleni, aweze kujifunza kwa umakini. Wazazi walilipokea tena kwa furaha kwamba angalau itakuwa imewasaidia hata wao muda wa kupanga sijui apike afanyaje mchana, inakuwa inamwepishia kwa sababu tayari chakula anakipata shuleni. Utaratibu wa kuchangia, mzazi anachanga debe 1.5 mahindi ambayo hajakobolewa na 10,250 kwa ajili ya kumlipa mpishi pamoja na zoezi la kuni na viungo vya chakula.
Pamoja na jitihada mbalimbali, lakini bado kuna changamoto ya upatikanaji wa walimu wa kutosha kwa kuwa uwiano wa walimu na wanafunzi bado ni mdogo. Changamoto hiyo itatatuliwaje na uongozi wa shule?
Tulipeleka changamoto kwa afisa elimu, alisema swala hili analishughulikia. Pindi apatapo fedha za uhamisho basi ataweza kuweka msawazo wa walimu, atawaleta. Tumejigawa hivyo kwa darasa la awali, tumeweza kuzungumza na wazazi, wameweza kuajiri mwalimu wa awali wa kulipwa na wazazi. Na kwa darasa la kwanza na la pili kwa mwalimu mmoja, na darasa la tatu mpaka la saba walimu wanne.
Hivyo ndivyo walimu wa Umago walivyojipanga kuhakikisha kila mwanafunzi anapata haki ya kusoma pamoja na changamoto walionayo ya uhaba ama uchache wa walimu. Pamoja na hayo, ni vyema tukajua sasa maendeleo ya shule tangu mwaka wa 2022 mpaka mwaka huu wa 2023 kitaaluma yakoje? Mwalimu Kawogo anaendelea.
Maendeleo ya taaluma kwa sasa ni kupitia labda tathmini ya mitihani ya ndani. Tumefanikiwa angalau kufanya vizuri kwa kiasi, sio kwa kiasi kikubwa sana kulinganisha na ikama ya walimu. Ila kwa mitihani ya taifa kwa mwaka jana hatukuwa nayo. Kwa hiyo darasa la 4 hawakufanya, walikuwa shule mama pamoja na darasa la 7.
Tunatoa kongole kwa wananchi, walimu na wazazi wa maeneo ya karibu ambao wamehakikisha kuwa shule ya Umago inaendelea vyema na kutoa huduma iliyotarajiwa kwa wanafunzi. Kumbuka, elimu ni ufunguo wa maisha Na bila shaka elimu inayopatikana katika mazingira bora kama ilivyo kwa shule ya Umago.
Kwa majina naitwa Sara Victor Mgeni, ni mkazi wa Uwemba Mashariki B. Tunashukuru serikali kwa kutupa huu mradi wa kutujengea shule. Kwa na sisi wazazi tunachangia nguvu kazi ya kujitolea shughuli ndogo ndogo. Tunajisikia vizuri kwa sababu hii shule itatusaidia sisi, watoto wetu na ndugu zetu watasoma hapa.
Naam, na kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Tulikuwa halmashauri ya mji wa Njombe ambako tuliangalia ujenzi wa miundombinu ya shule unavyochangia kuboresha utoaji huduma kwa wanafunzi na kuinua ari ya walimu kufundisha. Hizo ndiyo juhudi za wananchi kwa kushirikiana na TASAF katika kupunguza umasikini. Bila shaka nawe umehamasika kuchangia katika elimu. Ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki, nasema asante kwa kuwa nasi. Tuwe sote wiki ijayo katika kipindi kingine cha TASAF. Kwa heri.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi